Wanasemanga unadanganya.
What do you see, ba?
Nine, not yet. Mnafanya burial ya Beryl lini? Tarehe 6. Okay. Hey, another funeral. Otek manad. Wipe camera. Kamera ni chafu ama mimi ndio mchafu? Anazikwa karibu na mama yake. Mama yake mzazi. Iko sawa. So tunaenda kwa nyumba ya Raila mahali alianza life as a young man. Tunapelekwa huko where Raila started life as a young man.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Wow.
Okay, you can now put it if you wish.
Flip. Let me flip. So in museum, what is the meaning of this?
Hii ni mausoleum. Mausoleum is where someone is buried.
Ah, the family is here, or the Jaramogi is here. Baba yake. Okay. Politics. Guys, this is where Jaramogi mwenyewe amezikwa.
A friend to your grandfather.
Yeah, he was a friend to my and I yeah, he was a friend to my and I yeah, he was a friend to my and I the TikToker who has ever met Raila and talked German with him, I watched. But to come it will take time.
And maybe still.
Kuna Fentaura hapa around this place, I don't know why. Fentaura hapa around this place, I don't know why. Fentaura hapa around this place, I don't know why. Fentaura hapa around this place, I don't know why. Watai baadaye.
Yeah, it's not true.
Mbona watu wanasema hivyo?
People are saying that they
Ati kuna Uhuru ati kuna Uhuru ati kuna Uhuru ati kuna Uhuru ali politics.
So hii museum ndio ilikuwa nyumba ya kina baba, first wife.
Okay.
There we have the second wife. Third wife ni
Kwani wamekufa ama bado wako?
third yuko around na fourth.
Aha.
So fourth ndio huwa analinda boma.
Na first wife?
Alishakufa.
Okay.
Eh.
Amezikwa?
Kuna family hii area
Wako na Fidel amezikwa wapi?
pia tu hapa.
Hebu tuonyeshe where Fidel was buried.
So mtaanza na Fidel ama mtaingia huku kwanza?
Tuanze na graveyard ya Fidel.
We knew that they're buried together. They've been buried together.
Yeah, I thought they have a grave. Lakini unajua watu wakubwa wanazikwa separately. Yeah.
Kore my first time nadonjo.
Sabini.
Hata nasebiro lakini nyaka Raila.
Sabini na siasa. Sabini.
Tunaenda kwa graveyard ya Fidel, guys. Where Fidel was buried.
Na simba zao ziko na wapi?
Ndio ile ya baba huko mwisho ile ya
Mali baba alianzia life. Utatuonyesha. Akioaida. Ndio akioaida. Ndio akioaida. Ndio wakatoka. So here is the family graveyard. Ni refu. Fidel was very tall. Kuna watu wanapiga picha huko, guys.
Habari gani?
Mzuri, habari yako? Poa. Mnanijua? Wapi?
Unajua tu, tunakujua tu.
Nice. So huyu ni nani? Margaret Akinyi.
Was wife to Ngire Omodo, brother to Raila. So huyo ndiye alikuwa anafuata baba, third born.
Hebu rudia.
Margaret was wife to Ngire, brother to Raila, mwenye alikuwa anafuata Raila sasa.
Who is Ngira? Alikufa mapema because we don't know him. Sijaimsikia.
1983.
Na bibi yake pia akakufa.
Yeah.
Okay. Wameacha watoto?
Eh, watoto wako.
Aha. Guys, hiyo graveyard na hii that huyu alikuwa ndugu ya baba.
Mwenye alikuwa anafuata.
I've never heard of him. This one was Baba's brother. Alikufa mapema 1983.
Na watu wake.
Si wako wako.
Kwani akina baba walikuwa watoto wangapi?
They were nine.
Wamebaki wangapi?
Three.
Watatu tu.
Family.
Na,
Most not.
Hata Beryl atazikwa hapa. So unaona hiyo ni mark. Wanaona wachimba.
oh, you guys have another funeral.
Yeah.
Oh my goodness.
Raila.
Poleni.
Raila Odinga.
Beryl. Eh?
So huyu ni age mate wa father, huyu ni age mate wa shosho.
Sisa.
Shosho wetu.
From the same mother.
Okay, na huyu ni nani? Mama Mary Odhiambo.
Mamake Raila sasa.
So this is Raila's mother. Alikufa 1984.
They are born in the same age of na shosho. Shosho wetu 1924.
So this Raila's mother is laid here, guys. Na
Alafu Master Omondi
Maingawa.
was also brother to Raila.
Huyu pia alikuwa ndugu ya Raila. Amekufa.
Ah, akiwa 8 months.
Eh, huyu alikuwa mdogo. 1956.
Yeye ndiye alikufa wa kwanza kwa hii bomu.
Master Omondi Oginga. He was barely 1 year old. Katoto kadogo.
Au that hiyo ndio nini? Shape ya hiyo ni ya kaburi yake.
Mbona hamjaiunda vizuri kama vile mume?
Wapi ya Fidel?
Ya Fidel ni ile.
Wapi ya Fidel?
Ya Fidel ni ile. Third.
So huyu pale ni nani? This one.
Hao pia ni mabrothers
Brother ya nani?
ya baba. Fredrick Odima.
This generation includes the fathers. This generation is kina
But the father is that side.
Ya baba sasa.
Hii ni graveyard. Odima Odinga. Huyu ni nani? Who is here?
Also brother to Raila from the same mother.
From the same mother. Hey,
Also Shadrach.
so they lost great people.
Shadrack Osero.
Pia huyu ni ndugu ya Raila. Hey. So 1, 2, 3, 4.
So this line for this generation.
Nani amezikwa pale? Nani amezikwa pale?
The inherited wife.
Inherited wife. Nani ali-inherit bibi?
Jaramogi.
Ah. Notero.
Eh.
Jater huwa anazika bibi.
Eh.
Kama aliachwa.
Kulingana na life ya kitambo.
Yori unalinda, shemeji unalinda.
Ah ah, Joluo.
Joluo, the wife hapa. Those are the laws of Luo. Is Raila's, is Raila's, is Raila's, is Raila's, like mtoto ya Raila.
Yeah.
Yeah, okay. Alikufa akiwa old?
3 years.
3 years old.
Ndio hao is related to min Bondo.
Raila Osewe Junior.
Bwanake.
Okay.
Bwanake.
Okay.
Bwanake.
Okay.
Bwanake.
Okay. Fidel, guys. Everybody knows Fidel Castro. Eh? The mighty Fidel. Tena ni graveyard, he was a big man, eh? Hata graveyard yake ni kubwa. Angalia. Yeah, Fidel. The mighty Fidel. And that's it. This is family graveyard, guys. I'm glad to be here. Imagine tungeenda hata bila kupitia hapa. So mmeona watu wa TikTok wenye hawawezi fika. Nimewaonyesha kwa macho. So tunaenda wapi?
Museum.
Museum.
So tunaenda kwa museum and then tunapelekwa kwa nyumba ya baba ya first mali alianzia life. Sisi Wajaka tuko na kitu inaitwa Simba. Mali kijana young men start their lives from a small makeshift ya kuanza maisha, makeshift ya kuanza maisha, makeshift ya kuanza maisha.
Sasa kwa bunguka.
Nyako Polo.
Toda kulande ni nyabungu nyaga mola yawa. Aya ya.
Yeah, mi ni jirani yenu.
Sasa mimi nilikuwa nafikiri Nyako ni msichana wa mbali.
Hapana.
Hata sikujua kwanza we ni Mjaluo.
Mi ni Mjaluo.
Asante. Matthews Otieno ni Jagemo upande wa Yala huko.
Ah, okay.
Sasa mimi nafanya hapa.
Okay.
Magi kuonde mane kwarwa gini budho chon gi Jaramogi.
Hapo ndio hapo kwenu ndio alikuanga naenda hata kuficha akitafutwa. Ana kuna nini hiyo barabara ilikuwa inafuata hapo ya Maramu na inatoka tu Kopolo direct.
Yeah.
Wacha hii inazunguka.
Yeah, hiyo mara msi bado iko. Hiyo ndio barabara yetu.
Kuna hiyo family, kuna ingine hapa. Kuna family inaitwa Jokonguga. Wameifunga hiyo ndio wataki tu.
Ah, okay.
But kuna jamaa mwingine anang'ang'ana nao anaitwa Ukecha Talo. Alikuwa driver wa Nyang'oma.
Nyang'oma.
Sasa ametoa shamba sasa kama wao but hiyo yao inazunguka, but hii ilikuwanga direct.
Bare,
Imagine tulikuwa tunatoka hapa tunaenda kucheza Nyang'oma na tunafuata na tunafika Nyang'oma mpaka tucheze.
Okay.
Asante. Nimeshukuru.
Sawa.
Koro Nyako. Ang'e ni ang' kidhi gi wuodano maber ng'ise ni hii peana baba, hii nimekutoa.
Yes, I will do that.
Sawa.
So guys,
But Raila ameniweka lonely vibaya.
mumesikia? Mi wanga jirani ya baba. Watu hawaamini. Umesikia ako shocked.
Gikiaga gi.
Simuambia watu wa TikTok hawaamini. Wanasemanga unadanganya.
What is Simba?
Nine, not yet. Mnafanya burial ya Beryl lini? Tarehe 6. Okay. Hey, another funeral. Otek manad.
Niki nego se kineno.
Wipe camera. Kamera ni chafu ama mimi ndio mchafu?
Anazikwa karibu na mama yake. Mama yake mzazi. Iko sawa. So tunaenda kwa nyumba ya Raila, mali alianza life as a young man. Tunapelekwa huko where Raila started life as a young man.
Hakuna kitu.
Yeah.
Kuna mwenye anaishi hapo ndani. So,
So this was Raila Simba. Ni hapa ni kubwa.
Bado ni
Hii ilikuwa nyumba ya kwanza ya baba. It's big, eh? Hapa ndio baba alianzia maisha. Baba started like all of us, eh? Yeah. Baba alianzia maisha hapa. Simba. How come baba alijenga Simba? Na those days
huko Poda.
ukienda which side? Imbo.
No, ukienda tu Bondo Town, Bondo Town.
Okay.
Ukienda sasa hiyo njia ya kwenda Ndori.
Ah. Iko karibu na juu ukitoka
Unajua hii filling station ya Shell, Ardhi House.
I have no idea. Mi najua Akala, Ndori, Gobei, alafu uko Bondo.
Saa hapo katikati before ufike Bondo Town, si unaonanga la mingine on your
Yani but Gobei koso.
unapita tu Gobei hivi, then the next nini, the next nini before ufike Bondo Eh,
Ah. Ah. Okay. Kanya ya Opoda. That is the name of the place ama baba amepatia tu hiyo place Opoda?
Si juu ni kubwa na amepanda vitu huko, amefanya
Na kwa nini wamezikwa huko kama washahama?
hivyo ndo venye kwa will ya babake aliweka hivyo wazikwe pamoja.
Ah. Okay. Okay, good. So lazima tutoe sadaka ya kupelekwa round. Omondi,
Naomba tu kupiga picha na wewe.
you want to take a photo with me? No problem. So I'm also an icon on my own. Huh? Hebu mtu zoom. Ati liachario.
Liech ariyo, kwa nang'o? Celeb ka inang' ituonwa liech ariyo. Bwana kupe liech anipe liech. To jogi dako bi lawe mang'eny.
ni mama nipige tu.
Piga picha. Utaka kwa TikTok?
Bwana ing'e ni mano osebai e mbui.
Nitoe.
Yule anarekodi ama anapiga picha?
Mimi napiga picha.
Unapiga picha. That's alive. Watu wa TikTok wanatuwatch.
Nimalize.
Pia wewe unataka picha? Wewe utaki.
Na mimi. Mwendo ni hebu nichape picha kwanza.
Hiyo ni passport.
Bwana ma advantage ma bingo picha kinyako piyo.
Nauza.
Ah, wa we iketoka.
Wewe. Simu yako ama na simu ya mtu?
Ada soma ne comments ka.
Napiga
Wow.
Papu yule yule.
Wewe wapi?
Tupeane simu yako.
Nyako ni mwili ndogo. Hata
Iko
Bonza.
by the way una
abedi ka ngima.
nyako nyaka to nyako choma Nyasachiel.
Patani pok iketo.
Ng'ato be nitie gate?
Ket patan.
Hebu ngoja.
Yaani you are meeting all kinds of people, eh? Mnafurahia?
Ay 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 ay.
Yes. Mmekuja matanga ama mmekuja kwa celeb?
Nimekuja kukusalimia kwanza ndio nipitie hivi.
Eh, ndio uende kwa matanga. Habari yako?
Hey, nice meeting you.
Nice meeting you too.
Mimi kuona tu kwa TikTok.
Eh, sisi ndio wenye TikTok.
Uko ready?
Yeah, tuko ready.
Toe ngapi?
Sawa. So we are done. Hebu acha tuwapigie kwa heri.
Ni mahali.
So guys, I'm done. Tumeonyeshwa, tunashukuru. Nyako, your shoes is so mua. Thank you. Yeah, these are angoa.
Boots.
Unajua hizi nikirudi ni kuweka kwa takataka.
Kwa nini?
Vumbi.
Unatupa.
Utaki kuweka zako venye mzee ameweka zake.
Unatupa hizo viatu.
Vumbi. Ah, or I'll just put them somewhere.
Hizo viatu.
Hizi unajua kuleta huko ni vijana 1500.
Hizo viatu kama unatupa mimi nitachukua raha.
Watumiwe chai. Hebu watu wa TikTok mnisotie huyu kijana. Hebu wapatie namba, watakusumbua na namba. Wekeni kwa hiyo namba nimpatie.
Watakusumbua na namba aje, watakupigia.
Hizo wacha Kenya. I only have one pair of shoes. Anto kwecho tekna. Hebu mpatie nini? Thao na babake thao. Waweke kwa namba yao. Nyakanga kwa pesa TikTok itanitake hapa 1 hour.
Oh, sasa nikuwekee 2,000. Sawa sawa.
Uko wapi? Niko kwa kina Raila. I'm in Raila's homestead, kwa baba ya Raila.
Weka namba.
Unaona simba, simba mara Raila. Raila alijenga nyumba kubwa. Nimeona mia hapo chini. Kuna pesa hapa chini. Nyinyi wajinga.
Pesa iko wapi?
Ndio maana hapo kwa kamera.
Hiyo mia msiwache.
Maana
Nicholas Otieno.
Ingia Joy.
na wale kwa na zile vitu za lollipop.
Nyinyi wajinga. You know I thought it's real.
Confirm hapo kama hakuna bwana.
Kwani hizi vitu za lollipop hapo.
Hii hakuna.
Onge pesa kai. Tube mia en sijui 50 cents ya Europe. Itanunua nini?
Sawa poa.
Sawa sawa, nimeshukuru.
Sana pia asante.
Haya.
Gari yetu iko.
Yaani ku.
Twende tukaingie kwa gari. Tumeshukuru.
Haya, welcome again.
Thank you so much. Yeah. Yeah. So guys, musikuwe mnaokota pesa ovyo ovyo. Pesa ya kuokotwa iko na nuksi zake. Kuna watu toka kwa waganga, mganga anamwambia enda uoge na hiyo pesa utupe kwa barabara.
Hao waheshimiwa bado hawakuja. Hao waheshimiwa kina Wakiembe.
Hey, watu wanakuja. Kwanza jana watu walijaa.
Unaokota nuksi ya mtu. Avoid picking money.
Hata hao wenyewe.
Avoid. You might be unabebea mtu nuksi zake, nuksi zake, nuksi zake, nuksi zake, nuksi zake.
Ikifika tu hapo saa 5 itakuwa tu flooded na
Grave tulienda kitambo, wewe umekuja hapa sahii ati grave ya baba. Tumeenda grave ya baba, tumeenda grave ya baba, tumeenda mpaka kwa grave ya Fidel.
Sasa wale pia ni zile ng'ombe zao.
Wewe umekuja late. Grave ya baba, tumeenda mpaka kwa grave ya Fidel.
Sasa wale pia ni zile ng'ombe zao.
Wewe umekuja late. Tulishatoka huko kitambo. And prayed there. So guys, nazima TikTok.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.